Hello guys, good evening to you. Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha the Chosen. Guys, kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Anyway guys, kuna hii video yenye nilikuwa naendeleza jana ya huyu mwanadada mwenye aliweza kufariki kama anatoka kufanya harusi guys. Wakati alitoka kanisani kufika kwa gari, sasa ile wana travel tu waende tu kwa venue, hapo msichana alikufia ndani ya gari bila kugonjeka. Do you know what guys, ati inasemekana sasa ni anti yake ndio amemaliza huyu msichana. Oh no. Just imagine ni anti ya huyu msichana ndio amemaliza. Na ile sababu inafanya huyu msichana aweze kuoa na anti yake, ati kumbe anti yake amekuwa na beef na brother yake. Brother yake amezaa watoto wanne na brother yake ni mtu mwenye yani income yake ni kidogo, ni mtu wa kufanya vibarua, kwenda kwa mashamba na bibi yake walimie watu waweze kusomesha watoto wao. Na huyu anti ya huyu msichana ni mwanamke tajiri sana, ako na mali guys, na watoto wake wote ako na watoto 8, nao watoto wote anajaribu kuwapeleka mashule mzuri, anajaribu kila kitu, lakini guys, mtoto akifika tu karibu form 4 wote wanaingia kwa madawa za kulevya. Sasa msichana wa ndugu yake huyu alimaliza university, akawa akapata kazi, amefanya kazi kwa mwaka moja. Akiwa huko kazi akapatana na mpenzi wake. Sasa wakerewana vile wataoana, na kulingana na kule chini Uganda, kama mtu unataka kufanya harusi ama kuoana, wewe kama mtoto huwezi enda kufesi mzazi wako umwambie ninataka kuoleka, no. Unatuma anti yako ndiye anaendanga anapeleka information kwa wazazi. So msichana vile alikuwa anaonanga tu anti yake anamchekesha, anaona anti yake ni mzuri, nini nini. Msichana aliweza kufunga safari, akaenda kwa anti yake na akaenda na zawadi mzuri vile tu unajua tu unaenda kutembelea anti yako, lazima uende pia kama umejipanga sukari nini. So akaenda pale, akamwelezea, akamwambia anti, nimekuja. Anti akamkaribisha vizuri, anti akaanza kumuuliza vile anaendeleaje. Msichana akamwambia anti, tulia, nimekuja. So msichana akamwambia tu anti, ile jambo limenileta, ninataka tu sasa uende ambie wazazi wangu nilimaliza shule, nilipata kazi, nimeshukuru sana, lakini nimepata mtu wa kuweza kushare naye hii life. Anti akaonyesha msichana amefurahia nini nini, akamwambia usijali, nitafanya nini, nitapeleka information. Anti alitoka hapo pia, baada ya masiku akaenda akapatana na ndugu yake na bibi yake, akawakalisha chini, akawaelezea vile mtoto amefanya nini, amesema. Kumbe ndani ya anti hakufurahia. Kumbukeni huyu ni anti sister to daddy wa huyu msichana. Kumbe anti ndani mwake hakufurahia guys. So anti alitoka, alipopeleka information alirudi. Msichana akapanga vile wataenda kulipa mahali, wakaenda wakapeleka mahali, wako na anti vizuri kila kitu. Sasa harusi ikafika. Ni kama anti alifikiria vile watoto wake, yeye ako na pesa na ako na kila kitu, na watoto wake wote wamepotelea kwa madawa za kulevya. Amejaribu kuwapeleka mashule mzuri, amejaribu kufanya kila kitu, lakini ana mtoto hata mmoja mwenye hata aliwahi ishi ndani ya ndoa guys. Na inasemekana hata brother yake wakati alikuwa anakosa mtoto wake anavutwa school fees, anajaribu kuongelesha sister yake, anamwambia nisaidie, sister yake angeweza kumsaidia. Mnasikia? Sister yake angeweza kumsaidia hata kidogo. Lakini guys, auntie ya huyu msichana kumbe alikuwa na bifu na yeye kwa sababu yeye amesoma, amemaliza shule na isitoshe amepata ndoa. So kulingana na kule chini Uganda, kama mtu anaenda kuoleka, kama ni harusi, kitu ya kwanza huwa anti yako ndiye anakushughulikia kila kitu, na yeye ndiye anakuanga na wewe bumper to bumper. Hata ikifika masaa ya kuvaa, kila kitu hupangwa na anti.
So hapo guys, auntie ndiye alipata advantage ya kwenda kwenye alienda, akaleta maudawa zake, akaweza kufanyia mtoto kitu mbaya yenye ambayo imefanya mpaka msichana wenyewe akaweza kufariki. Na auntie akasahau alipofanya hizo mambo zote, alishare na mtu akamwambia, huyu mtoto wa ndugu yangu amenishangaza sana, anakuja kunielezea ati ako na harusi. Yaani mimi watoto wangu ndio wamelaniwa hawezi wakafanya harusi. Eh? Kumbe huyu mama alienda kwa wakulunga akaweza kufanya vile alifanya, akarudi akuonyesha huyu msichana kama kuna ubaya kwa sherehe. Nasikia yeye alikuwa anashughulika, ni yeye ndio kila kitu pale, anaonyesha vile ako na furaha sana. Kumbe guys, anajua chenye anafanya. Oh my God. Yaani ukisikia kina Yudas tunapitanga na wao na tunatembea na wao na tunakula na wao, mnadhania ni uongo. Adui wako ni yule mtu mwenye anakujua. Mimi Kamacha sikujui, siwezi nikakuwa adui wako hau? Mtu kama mimi nitakupelekaje kwa mganga? Mimi sikujui, sijui background zako, sijui majina zako zenye uliitwa tangu uzaliwe, yani sikujui, nitakuendeaje kwa mganga na nikuloge nikuchike? Unajua guys, hata hii mambo zingine mnatishiwanga na waganga nini nini, huwezi rogwa na mtu mwenye akujui. Mtu akitaka kukumaliza lazima akuwe na majina zako zile zenye ambao ulipewa siku yenye ulizaliwa. Wachana na hizi majina tunakuja hapa tunajibandika. Wanakuja tu anaanza kuniita tu Kamacha, nini nini, unaenda kwa mganga unaanza kumwambia kuna mtu anaitwa Kamacha. Nani alikuambia mimi ni Kamacha? Ndio nasikianga guys, mtu mwenye anakumaliza ni yule mwenye ambao anakujua kutoka kwenu nyumbani. So auntie ya huyu mtoto amemaliza huyu msichana kabisa, akijua tu vizuri ndugu yake ana mtoto mwingine wa kutegemea. Ndugu yake amefanya vibarua za mashamba, amefanya vibarua za kupikia watu chang'aa, yani amefanya kazi juu na chini halali ili mtoto wake akapate kusoma. Maybe akijua mtoto wangu akimaliza shule atakuja kunisaidia. Na auntie naye akakuja akakata hiyo mti ka. Guys, is it fair? Is it fair? Kwa nini watu wanakuwa na hizo roho? Yani imeuma kila mtu, imeuma kila mtu. Yani nakwambia guys, imeuma kila mtu kule TikTok watu wanalia tu. Yani watu wanalia Uganda yote, watu wanashanga, wanataka justice, sasa wanashindwa hata watafanya nini. Na unasikia huyo auntie amepanda ndege ametoroka. Juu watu walikuwa wanataka tu kwenda kwa hiyo boma yake wamkatekate up. Shh. Kwa hii dunia Mungu ndio upeana na ndio ubariki guys. Yeye ako na pesa lakini watoto wake wameshindwa na elimu. Yeye anajua hiyo pesa alitoa wapi. Juu ni mtu wa kupenda vitu za giza. Kilitoka kwa shetani lazima kitarudi kwa shetani, na chenye kimetoka kwa Mungu lazima Mungu kitatukuzwa kwa hii dunia. Nawaambia guys, hakuna vile utanunua sahani ya 100,000 nipasuke na siku moja, na mtu anunue sahani ya 30 bob naishi kwa muda mrefu. Inategemea hiyo pesa imetoka wapi. Msiogopeshwe na watu wakiwa na pesa kwa hii mtandao. Usiogope na watu wako na pesa huko nje na unaanza tu kuchikwa na stress. No. Ay my God. Dunia iko na mambo. Guys, tuombee watoto wetu. Adui wako ni ule wako wa nyumbani. People they can pretend. Mtu kukuchekesha tu hapa, hata kuchekesha tu, lakini ndani yake na Mungu naye akaweka roho zetu ndani kwenye hatuoni. Oh my goodness. Tufunike watoto wetu kwa damu ya Yesu. Shetani amekondoa macho. Hataki kuona mtoto wake akifanikiwa hata kidogo. Hataki kuona ukisonga. Anataka tu akufinyilie mpaka lini. Oh my God. Yani guys, hiyo story ni very painful. Very painful.
Ai, no. Wantu wangu. So hivyo ndio kumeenda, auntie mwenyewe amemaliza mtoto wa ndugu yake juu ya wivu. Na kunangi kitu mbaya guys kama wivu. Hakuna kitu mbaya kama wivu guys. Hakuna kitu mbaya kama wivu. Anyway guys, mlike the video na msubscribe, ninawapenda. Yaani nasikia roho yangu imechafuka. Baada ya kuambiwa hiyo story nasikia guys hata umbea leo. Yaani nasikia no. People are evil.